Mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Kajiado Leah Sankaire amewakabidhi makundi ya kinamama na vijana vifaa vya kuanzisha biashara. Hafla ambayo ilifanyika katika eneo la Ngong ni hafla ambayo kulisheheni siasa na malumbano.
Najua ile kazi kwanza mimi mwenyewe personally nilifanya. Si ukumbuke hawa watu.
Na wewe Mheshimiwa Mbiriri, si unajua tulikuwa tumeweka ka red line kidogo, hiyo laini nimefuta. Hakuna. Unajua sasa wacha tufanye kazi. Unajua umekuja kwa serikali sasa, sasa umetulia, umekuwa good boy. Sasa umeokoka. Sasa hiyo maneno iko sawa.
Tufanye na wakati huu, lakini mimi najua pale mbele hamtageuka mtu wangu, sawa sawa.
Hata hivyo, Sankaire amesifiwa kwa kazi yake anayofanyia wenyeji wa kaunti ya Kajiado.
Tumemwona mama anafanya kazi ya muhimu sana. Wa vijana wale ambao mama umepatia kule Olkeri wamekuja wakanihakikishia kwamba washaanza biashara zao. Kwa hivyo tunakupenda.
Tunataka hii mradi yako kesho uweze kwenda Bulbul utengenezwe kucha. Sawa sawa. Kesho uende Bulbul uoshe gari kwa hiyo car wash.
Utahitaji ni nyumba tu, uweke nyumba, uweke stima, customers waanze kuingia kesho.
Viongozi waliozungumza kwenye hafla hiyo wamekubaliana kufanya kazi kwa pamoja kwa minajili ya wakazi wa eneo bunge la Kajiado Kaskazini.
Sisi tumeamua kufanya kazi na waheshimiwa wote ambao walichaguliwa. Kwa hivyo tunaomba wakaazi ama wananchi wetu tushikilie viongozi ndio tuweze kufanya kazi ya maendeleo.
Mumesema mtasupport viongozi? Wangapi wanasupport viongozi?
Nataka tukae na amani ili tufanye kazi, tufanyie nyinyi wananchi kazi. Na mimi nimefurahia leo kwa sababu watu wote wameweka differences kando, wakasema tukae kwa amani, tufanye kazi pamoja, tukisonga mbele.
Kutoka eneo hili la Ngong, jina langu ni Kevin Keitany.